Wapenzi watazamaji wa JCTV, karibu kwenye kipindi chenu pendwa cha Pamoja Kijiweni, na mbele ya kamera upo na mimi Efras, ukipenda niite Mamdogo, na nyuma ya kamera hao ni yule kijana ambaye napenda sana ama nakubali sana, na si mwingine ni The Original. Ukisikia mwingine feki, ukipenda muite Vumbi, utakuwa hujakosea.
Tangaza nasi biashara zako za aina zote kupitia kipindi pendwa cha Pamoja Kijiweni. Pamoja Kijiweni. Kipindi hiki kitakujuza mengi usiyoyajua, na kwa yale unayoyajua kitakupa ufanisi mwingi zaidi. Mwingi zaidi. Kwa mawasiliano zaidi piga nambari alama kujumlisha 257 65 34 45 12 au alama ya kujumlisha 257 76 61 19 34. Pamoja Kijiweni, tulijenge taifa. Taifa. Taifa.
Wapenzi wa JCTV, kama jinsi nilivyowaeleza leo kwenye kipindi chetu cha Pamoja Kijiweni, tuko na mwanakaka hapa ama kaka yetu, mnaona kwamba ni fundi cherehani. Kwanza nafikiri atatambulisha majina kabla ya kuzungumza mengi. Sijui unaweza kutambulisha jina lako.
Na mimi naitwa Yusufu Wakati.
Yusufu Wakati. Aha, nilikuwa napenda nikuulize Yusufu Wakati, hii kazi yako ulianza lini?
Naam, kwanza asante kwa swali lako lizuri. Kazi hii nimeanza kwa sasa na takriban miaka 8. Ndiyo, miaka 8.
Na mtu gani ambaye aliweza kukushawishi kuweza kuingia kwenye kazi hii?
Naam, mtu ambaye aliweza kunishawishi ni baba mmoja alikuwa akiishi nyumbani. Alikuwa akitumia kazi hii kwa muda mrefu tangu tungali wadogo. Tulipoinukia tukaamua kufuata na sisi hiyo kazi kwa sababu nilitokea kuipenda. Nikaamua kuifanya. Ndiyo.
Okay. Na naweza nikasema kwamba kuna kazi kama hizi ama kazi mara nyingi kazi zote hazikosagi changamoto. Hiyo miaka 4 unasema, ulisema miaka 4. Miaka 8 ambayo uko unafanya hii kazi, uko kwenye hii kazi, kuna changamoto zozote zile ambazo umekwisha kukutana nazo?
Naam, kama walivyosema changamoto huwa hazikosi. Kila kazi ina changamoto zake. Changamoto za hii kazi ni nyingi, lakini kikubwa tu ni kuweza kuzimudu, kwa sababu ikiwa ni kazi yako unapaswa kupambana nazo pia changamoto hizo. Na mojawapo ni ile unaweza ukashona nguo ikawa imetoka tofauti. Hapo kwa kweli unapaswa kujitahidi uirekebishe kabla mwenye nayo hajakuja. Inakuwa ni vizuri zaidi. Na zingine ni nyingi tu, changamoto ni nyingi kwa kweli.
Na nguo ambazo unashona zinakuwa na bei moja ama bei inakuwa ni tofauti?
Swala la bei linatokana na mshono wenyewe. Ndiyo, mishono inazidiana. Mfano kuna mshono hapa, naona kama mshono huu tofauti tu kidogo. Ikiwa nitaishona hivi hivi lakini siweke tudude hapa, haitakuwa sawa na jinsi nitakavyotuweka. Kwa hiyo bei inazidi kutokana na mshono jinsi ulivyo.
Na kama sio usutwa, kama unaweza ukapenda kutuambia ama kuambia watazamaji wetu ambao wako wanatufuata kwa muda huu, unaweza kutuambia kama huyu mshono unaweza ukachukua hela ngapi ama ni kwa bei gani?
Na mshono kama huu na swala la bei vile vile kutokana na tofauti ya watu. Mtu anaweza kuwa ni ndugu yako wa karibu, ameshakufanyia kitu ambacho hauwezi kusahau katika maisha yako. Lazima umpunguzie kwa sababu ya ile ihsani, kumuonesha ihsani. Lakini kawaida hii hapa ni faranga 20,000. Ndio.
Na modeli zinakuwa na majina?
Zina majina ndio.
Aje?
Hapa kwetu, maana Kiswahili hapa kwetu ni hatari. Hii tunaita parapluie. Ni kaliba yaka parapluie. Ndio.
Sawa, na kuna kitu ambacho nitaka nikuulize kwa sababu watu wengi wanapenda kuzungumza. Unakutana kuna mwanaume yupo nyumbani anasema eti mimi siwezi nikamtuma mke wangu kule, ule fundi sijui yuko hivi na hivi, sijui kama ni uzushi, sijui. Wanasema kwamba nyinyi wafundi nyie kwa kupima wanawake mnapendaga kuwasogelea sana, sijui mnabanabana, sijui si kama ni ukweli, sijui.
Hizo habari hazina ukweli ndani yake, hazina ukweli isipokuwa tu katika swala la mapenzi wanakuambia wivu ukizidi inakuwa ni hasara. Inakuwa tu ni wivu huyo. Kwa sababu anaweza akakataa kumleta mke wake hapa tumpime, lakini kila siku anaambia aende hospitalini.
Waganga wenyewe huwa wana kabisa na nguo anaambia toa hiyo nguo, lakini hapa tunampima akiwa na nguo zake. Kwa hiyo ni wivu tu.
Unasema kwamba ni uongo.
Ni uongo, lakini kuna baadhi ya mafundi huwa wanapitia hapo hapo sasa, kwamba nimemtafuta muda mrefu mtaani sikuweza kumpata, kwa kuwa sasa amekuja kwenye kazi yangu, acha nipime naye venye havikuagi. Kwa hiyo ni hulka sasa ya fundi, lakini hizo habari sio kwamba wafundi wako hivyo.
Yusufu, wakati kama mtu anahitaji kusema aje akutafute, yuko na modele wake, mimi nataka niende kwa Yusufu anishonee nguo yangu, anaweza kukupata aje?
Njia ni rahisi kwa sababu mimi napenda kushonea nguo ambazo watu wanakwenda kwenye maukumbi makubwa kumejaa watu. Kwa hiyo atakapoambia tu ya mshona nani hiyo nguo, akiambiwa ni fulani, namba zake hii style anakuwa amenipata. Kwa sababu mimi nafanyia kazi hapa 14, namba 1 unavuka tu barabara Buyenzi.
Mpendwa mtazamaji wa JCTV, umesikia kwamba ile ambayo mnakuwa mnasikia wanasema kwamba mafundi huwa wanapima wanawake ama wadada wakiwasogelea, unasikia kwamba ni maneno ya uzushi, wanakuwa wanawasemea uongo. Basi kama gisi ametuambia hapa fundi Cherehani, amesema kwamba ukitaka kushona nguo yako mtafute tu yeye, muda wote yupo. Kazi zake anazifanyia hapa barabara ya 14 upande wa juu, lakini hakusema namba.
Naam, kuhusu namba zangu, acha nijaribu kuzitaja kwa Kifaransa maana tumeshazoea Kifaransa na hapa haya maeneo yetu. Namba zangu mimi ni 61 798 446.
Unaweza ukazirudia afu useme taratibu. Kwa sababu kuna wengine wana vichwa vikariri mapema.
Namba zangu mimi ni 61 798 446 ndo namba zangu hizo. Fundi Yusufu yupo atakuonesha maana utakuwa umeshafika.
Sawa, nafikiri umemsikia ameeleza mengi zaidi. Tunashukuru, endelea kufuata kipindi chetu cha Pamoja Kijiweni ili uweze kuendelea kufahamu mengi zaidi, na ukitaka na wewe ufahamishe biashara yako ama kazi ambazo unazifanya, wewe endelea tu kufuata vipindi vyetu, mambo yatakuwa shwari.